Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil, kikiwa ni kipindi cha kujifunza Qur'an na ikiwa ni halaka yetu ya tatu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja na tukaanza rihla yetu ama safari yetu ya kujifunza Qur'an, naomba kwanza tuchukue dakika chache, tuchukue japo daqaiq ma'duda, tuishi pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba inaingia katika babu fadhail saumi Ramadhan, hadithi ambayo kwamba inaingia katika mlango wa fadla ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo kwamba anaipokea al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim. Kwa ufupi ni hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alayhi. Sikiliza kwa makini ewe mpenzi mtazamaji hadithi hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara kwa wale wafungaji wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi ya Abi Huraira inayosema: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara katika hadithi hii kwa kusema, man sama Ramadhanan, kwa yule atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan wahtisaban. Imanan yani at-tasdiqu biwujubi sawmihi, ni kule kusadikisha kwa kuwajibika kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo kwa yule atakayefunga Ramadhan huku akiamini ya kwamba ni faradhi na ni wajib kwake kufunga, wahtisaban, na huku vile vile akitarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, basi atasamehewa madhambi yake yote aliyoyatanguliza. Kwa hivyo ili tuifahamu hadithi hii, nitaivunja hadithi hii katika vipande vitatu. Kipande cha kwanza, man sama Ramadhanan, kwa yule ambaye kwamba atafunga Ramadhan, na Ramadhan ndio huu mwezi ambao kwamba tuko sasa hivi, mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia ibada ya saum. Kwa hivyo man sama Ramadhanan imanan wahtisaban, lakini akafunga mwezi huu wa Ramadhan hali ya kuwa na iman, hali ya kuamini ya kwamba ni faradhi kwake kufunga, wahtisaban, huku akitarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih, basi thawabu, basi ujra atakaopata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasamehewa madhambi yake yote ambayo kwamba ameyatanguliza. Kwa hivyo ili kusamehewa madhambi yako, ewe mpenzi mtazamaji, ewe ndugu yangu Muislamu, lazima tufunge hali ya kuwa tumetimiza masharti haya mawili, imanan wahtisaban, hali ya kuwa na iman, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia kufunga ndani ya mwezi huu, wahtisaban, huku tukitarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ya ahbabi, huu ni mwezi wa maghfira, huu ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutusamehe madhambi yetu yote iwapo tutafunga vizuri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukiwa na iman na vile vile tukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, Allahumma amin. Lakini sasa hivi nakukaribisha kwa mara ya pili, mpenzi mtazamaji, kwenye barnamiji yetu na kwenye kipindi chetu cha Warattil, kikiwa ni kipindi cha kujifunza Qur'an. Na siku ya leo insha Allah tutaishi pamoja na sura katika juzu Amma, sura ambayo kwamba ni Suratul Ghashiyah. Tutaisoma sura hii, alafu insha Allah tutakuja kuangalia ahkam mbalimbali za kitajwid, na ahkam hizi zikiwa ndizo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo fungua msahafu wako na tizama sura hii, Suratul Ghashiyah, tutaanza kuisoma insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah, 'amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min 'aynin aniyah, Laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'aynun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufatun wa zarabiyu mabthutha afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Inna ilayna iyabahum thumma inna alayna hisabahum. Sadaqallahul azim. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa ni sura yetu kwa halaka ya leo, ikiwa ni Suratul Ghashiya. Na sasa hivi insha Allah tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, ikiwa ndiyo sehemu ya kufanya istinbat ya ahkam za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana katika sura hii. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja katika aya ya kwanza. Qaulullahi ta'ala, hal ataka hadithul ghashiyah, hal ataka hadithul ghashiyah. Tuangalie neno al-ghashiyah, ni neno ambalo kwamba ukiliangalia linaishia na atau ta'nith. Kuna taa hii ambayo kwamba inapatikana mwisho wa neno hili al-ghashiyah. Kwa hivyo wakati wa kulisoma neno hili na wakati wa kusimama, hatutosimama kwa kuisoma ta, lakini badala yake tutasimama na ha. Kwa hivyo ta inabadilika inakuwa ha wakati wa kusimama. Ndio maana nitasoma hal ataka hadithul ghashiyah, ghashiyah. Tunasimama kwa ha, lakini wakati wa kuendelea lazima uitaje hii ta na ha ile inapotea. Tutasoma hal ataka hadithul ghashiyati wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Kwa hivyo siku zote unapokutana na taa kama hii, wakati wa kusimama hutakiwi kusoma kwa taa, lakini hii taa inabadilika inakuwa ha, unasimama kwa ha. Hal ataka hadithul ghashiyah, ghashiyah. Tuingie katika aya ya pili sasa hivi. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah, wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Katika aya hii ya pili tunakutana na mojawapo ya ahkam katika mlango wa ahkamu nuni sakinati wat tanwin. Tuangalie neno wujuhun. Wujuhun ni neno ambalo kwamba lina tanwin, wujuhun, na kama tulivyosema katika halaka za nyuma ya kwamba at-tanwin ni mfano wa an-nunu sakina ambayo kwamba hutamkwa lakini haiandikwi.
Kwa hivyo nitakapokuwa nasoma neno hili wujuhun, wujuhun, utasikia kana kwamba kuna annunu sakina ambayo kwamba ninaisoma, lakini wakati wa maandishi annunu sakina kama hii haiandikwi. Hii ndio maana ya at-tanwin. Na siku zote unapokutana na annunu sakina ama at-tanwin, alafu ikaja baada yake mojawapo ya herufi katika alhurufu alhijaiya, basi jua ya kwamba annunu sakina ama at-tanwin itaathirika, itachukua mojawapo ya ahkam za annunu sakinati wat-tanwin. Kwa hivyo ni zipi ahkam za annunu sakinati wat-tanwin? Jua ya kwamba kuna hukmu nne katika mlango huu. Hukmu ya kwanza inaitwa hukmu ya al-idhhar, na hukmu ya pili inaitwa hukmu ya al-idgham, na hukmu ya tatu inaitwa hukmu ya al-iqlab, na hukmu ya nne inaitwa hukmu ya al-ikhfa. Na hukmu zote hizi tulizizungumzia bitafsil katika halaka za nyuma, lakini ili kufanya murajaa turejee katika neno hili wujuhun, neno ambalo kwamba tumesema lina tanwin. Tuangalie kwa hivyo tutapata hukmu gani? Je, tutapata hukmu ya al-idhhar ama tutapata hukmu ya al-idgham ama tutapata hukmu ya al-iqlab ama tutapata hukmu ya al-ikhfa? Kwa hivyo kitu ambacho kwamba kitatujulisha ni hukmu gani ambayo kwamba itapatikana hapa ni ile herufi ambayo kwamba imekuja baada ya at-tanwin. Kwa hivyo turejee katika aya ya pili baada ya neno wujuhun, angalia katika msahafu wako utaona ya kwamba baada yake imekuja harfu liyau. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah, wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Kwa hivyo baada ya at-tanwin imekuja harfu liyau. Kwa hivyo swali la kujiuliza, inapokuja harfu liyau baada ya at-tanwin tutapata hukmu gani? Hukmu ambayo kwamba tutaipata hapa ni hukmu inayoitwa al-idghamu bighunna, kwa sababu harfu liya ni miongoni mwa herufi za al-idgham na vile vile ni miongoni mwa herufi za al-idghamu bighunna. Kwa hivyo kwanza kabisa tujikumbushe taarif na maana ya al-idgham lughatan wa istilahan. Tulisema ya kwamba al-idghamu lughatan bimaana al-idkhalu, ni kwa maana ya kuingia. Al-idkhalu, unaposikia al-idgham katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-idkhalu, ni kuingia. Lakini katika istilah huwa idkhalu harfun sakinun biharfin mutaharrikin bihaythu yasirani harfan wahidan mushaddada. Taarif ya al-idgham istilahan ni kule kuingia kwa herufi ambayo kwamba ni sakina, na siku zote unaposikia herufi ambayo kwamba ni sakina, jua ya kwamba ni herufi ambayo kwamba imekosa haraka, imekosa haraka ya fatha, ikakosa haraka ya dhamma na ikakosa haraka ya kasra, na ndio ikawa ni harfun sakinun. Kwa hivyo al-idgham ni kule kuingia kwa herufi ambayo kwamba ni sakin katika herufi ambayo kwamba inakuja baada yake, alafu natija yake tukapata herufi moja ambayo kwamba ni mushaddada, herufi ambayo kwamba ina shadda. Hii ni taarif ya al-idgham lughatan wa istilahan. Lakini je, ni zipi herufi za al-idgham? Jua ya kwamba herufi za al-idgham ni herufi sita. Herufi za hukmu hii ya al-idgham herufi zake ni sita, na tukitaka kuzikumbuka herufi hizi Kwa njia ambayo kwamba ni nyepesi, basi turejee katika kitabu kile kinachoitwa At-Tuhfatul Atfal. At-Tuhfatul Atfal ni kitabu cha kimashairi ambacho kwamba mtunzi wake Al-Allama Al-Sheikh Suleiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala ameweka milango mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, lakini ameyaeleza milango hii kwa njia ya kimashairi ili yatusaidie sisi kuhifadhi na kuzikumbuka hizi ahkam kwa njia nyepesi. Kwa hivyo turejee katika At-Tuhfatul Atfal, tuangalie mlango huu wa babu ahkamu nuni sakinati wat-tanwin, alafu tuende moja kwa moja katika hukmu hii ya al-idgham. Anasema wathani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat. Anasema hukmu ya pili katika mlango huu wa ahkamu nuni sakinati wat-tanwin ni hukmu inayoitwa al-idgham na herufi zake ni sita. Wathani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat. Alafu herufi hizi sita unazipata katika neno hili moja, yarmuluna, yarmuluna, alyau, arra, almim, allam, alwaw wanun. Yarmuluna ni herufi sita. Kwa hivyo hizi ndizo herufi za al-idgham. Kwa hivyo itakapokuja harfu ya ama itakapokuja harfu ra ama itakapokuja harfu mim ama itakapokuja harfu lam ama itakapokuja harfu waw ama itakapokuja harfu nun baada ya annunu sakina ama at-tanwin, basi tutapata hukmu hii inayoitwa al-idgham. Hii annunu sakina itakuwa ni yenye kuingia katika mojawapo ya herufi hizi sita za al-idgham. Kwa hivyo turejee katika aya ya pili, katika neno wujuhun tumesema neno hili lina tanwin, alafu baada yake katika neno linalofuata neno yauma idhin imekuja harfu ya pindi baada ya at-tanwin, na kama tulivyosema ya kwamba harfu ya ni miongoni mwa herufi sita za al-idgham, yarmuluna. Kwa hivyo harfu ya kwa vile imekuja baada ya at-tanwin tutapata hukmu hii ya al-idgham. Lakini jua ya kwamba vile vile hii al-idgham inagawanyika katika sehemu mbili, ama inagawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza al-idghamu bighunnah, ni hukmu hii ya al-idgham ambayo kwamba huambatanishwa na ghunna. Alafu aina ya pili ikawa ni al-idghamu bighairi ghunna, ni idgham ambayo kwamba haiambatanishwi na ghunna. Kwa hivyo kufikia mpaka sasa tumeelewa ya kwamba hukmu inayopatikana hapa ni hukmu ya al-idgham, kwa vile imekuja baada ya at-tanwin, herufi miongoni mwa herufi sita za al-idgham. Kwa hivyo kazi iliyobaki sasa hivi ni kuangalia, je, ni idgham bighunna ama ni idgham bighairi ghunna. Kwa hivyo tuendelee kuzitaja hizi abiyat ambazo kwamba zitakuwa zinaeleza maelezo zaidi yakizungumzia hukmu hii ya al-idgham. Anasema wathani idghamun bisittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat lakinaha qismani qismun yudghama fihi bighunnatin biyanmu ulima. Naomba tupate mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji, alafu tutakuja kuendelea insha Allah.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini.
Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Na katika daraja nyingine mitume wamepawa annahum yukhayyaruna inda almauti, mitume akija malakul maut huja kumuuliza na kumtaka shauri, wataka kutaka nikutoe roho au hutaki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume ni kiigizo chetu chema kwetu sisi, kwa yule ambaye atarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kumtaja Mwenyezi Mungu zaidi. Min akhlaq al-anbiya alayhim salatu wassalam annahum asra'u an-nasi fi fi'li al-khairat, tabia za mitume kwamba wao ni watu wepesi zaidi na ni watu ambao wako mbele zaidi kushinda watu wengine kufanya mambo ambayo ni ya khairi. Vile vile katika faida na katika matunda ya kufuata tabia za mitume ni ziadatul imani billahi, ni kwamba wewe unazidisha imani yako. Wal iman yazidu wa yanqus.
Mimi naona kwa muda huu wa Ramadhani tufunge kwa pamoja na wala tusitofautiane kama vile tutofautiana katika miaka mingine ambayo iliyotokea huko nyuma.
Mimi naona mwezi ukionekana tufunge kwa pamoja.
Mimi naonelea ukiswali kufunga mikono hivi ndio yafaa. Kwa hakika nilivyofundishwa madrasa, mtu akiswali mikono lazima ufunge hivi.
Mi naona ukiachia mikono hivi katika swala ndio kitu ambacho kinafaa yani.
Mimi naona bwana, ukimgusa mke wako udhu umebatilika. Hapana kabisa, ukimgusa mke wako udhu wako hauharibiki, uko pale pale.
Makhtalafna, hatuja ikhtilafiana. Ungana nami katika kipindi cha Hatuja Tofautiana.
We pray to you, Allah, forgive our sins as we welcome beautiful Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zidisha imani yako kwa mawaidha ya dini katika kipindi chako mengi kilichosheheni kabla ya futari yako, uwaidhike moyoni. Ramadhani Mubarak. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, ukiwa katika pilika pilika nyingi za Ramadhani hii utakuwa nami. Ramadhani Mubarak.
Kheri pia na nuri kwetu waumini, tuwe tayari na kwa khiari, vyema tufungeni, vyema tufungeni.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena kwa mara ya pili mpenzi mtazamaji wa Africa TV baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tunaongelea hukumu miongoni mwa ahkam zinazokuja katika babu ahkamu nuni sakinati wat tanwin, ni hukumu ya al-idgham. Ikawa tunataja baadhi ya abiyat katika kitabu kinachoitwa At-Tuhfatul Atfal. Kwa hivyo tuzitaje tena hizi abiyat zinazozungumzia hukumu hii ya al-idgham. Anasema mtunzi Sheikh Al-Allama Suleiman Al-Jamzuri rahimahullahu ta'ala, والثاني إدغام بستة أتت Fi yarmuluna indahum qad thabatat lakinaha qismani qismun yudghama fihi bighunnatin biyanmu ulima illa idha kana bikalimatin fala tudghim kadunya thumma sinwanin tala wathani idghamun bighairi ghunnah fi llami warrai thumma karriranna. Anasema ya kwamba idadi ya herufi ambazo kwamba zinakuja katika hukumu hii ya al-idgham idadi yake ni herufi sita, na ni herufi ambazo kwamba ukitaka kuzikumbuka basi ni juu yako kulishika neno hili moja peke yake. Neno yarmuluna, yarmuluna ni neno ambalo kwamba limejengeka na herufi sita: harfu ya, harfu ra, harfu mim, harfu lam, harfu waw na harfu nun. Hizi ni herufi sita za al-idgham. Lakini anaendelea kusema, anasema lakinaha qismani qismun yudghama fihi bighunnatin biyanmu ulima. Anasema lakini hukmu hii ya al-idgham ni hukmu ambayo kwamba inagawanyika katika sehemu mbili. Qismu ya kwanza ni al-idghamu bighunna na qismu ya pili ni al-idghamu bighairi ghunna. Yani aina ya kwanza ya al-idgham ni idgham ambayo kwamba huambatanishwa na ghunna, na unaposikia ghunna ni sauti nzuri ambayo kwamba hutolewa katika maeneo ya al-khayshum, yani maeneo haya ya puani. Kwa hivyo kuna al-idgham bi ghunna, idgham ambayo kwamba huambatanishwa na ghunna, alafu kuna al-idgham bighairi ghunna. Tumesema ya kwamba idadi ya herufi za al-idgham ni herufi sita. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba tutafanya sasa hivi katika herufi hizi sita, tutachukua baadhi ya herufi zitakuwa ni herufi za al-idghamu bighunna, alafu tutachukua herufi nyingine zitakuwa ni herufi za al-idghamu bighairi ghunna. Kwa hivyo ni zipi herufi za al-idghamu bighunna? Jua ya kwamba herufi za al-idghamu bighunna idadi yake ni herufi nne. Ndio maana anasema lakinaha qismani qismun yudghama fihi bighunnatin biyanmu ulima, biyanmu ulima, yani idadi ya herufi za al-idgham bighunna idadi yake ni herufi nne, na herufi hizi nne unazipata katika neno hili yanmu, yanmu, yani alyau, annun, almim walwaw. Herufi hizi ni nne za alidghamu bighunna. Ina maana zimebaki herufi mbili, na herufi hizi zilizobaki ndizo herufi za alidghamu bighairi ghunna, ni herufi za alidghamu bighairi ghunna, idgham ambayo kwamba haiambatanishwi na ghunna, nazo ni harfu lam na ra, kama anavyosema wathani idghamun bighairi ghunna fi llami warra thumma karriranna. Kwa hivyo tumefahamu ya kwamba hukmu ya al-idgham ni mojawapo ya hukmu katika mlango wa ahkam za an-nunu sakinati wat-tanwin. Alafu vile vile umefahamu ya kwamba idadi ya herufi ambazo kwamba zinatupa hukmu hii ya al-idgham idadi yake ni herufi sita. Herufi ambazo kwamba ukitaka kuzikumbuka basi shika neno hili yarmuluna, yarmuluna. Alafu vile vile umefahamu ya kwamba hukmu hii ya al-idgham inagawanyika katika aina mbili. Kuna al-idghamu bighunna ambayo kwamba herufi zake ni nne, yanmu, yanmu. Alafu aina ya pili ni al-idghamu bighairi ghunna ambayo kwamba herufi zake ni mbili, allamu warra. Kwa hivyo turejee katika aya ya pili tuangalie, baada ya kujua ya kwamba tumepata hukmu ya al-idgham, tujue sasa hivi ni al-idghamu bighunna ama ni al-idghamu bighairi ghunna. Kwa hivyo tuangalie neno wujuhun katika aya ya pili ya sura hii, Suratul Ghashiyah. Baada ya neno hili wujuhun, neno ambalo kwamba limeishia na at-tanwin, imekuja harful ya, imekuja harful ya. Kwa hivyo sasa hivi tukumbuke ya kwamba harful ya ni miongoni mwa herufi za al-idgham, na tena ni miongoni mwa herufi nne ambazo kwamba ndizo herufi za al-idghamu bighunna, kwa sababu tumesema ni herufi nne peke yake ambazo kwamba zipo katika al-idghamu bighunna, nazo zinapatikana katika neno yanmu, yanmu, al-yau, an-nun, al-mim wal-waw. Kwa hivyo tumeona ya kwamba harfu ya ipo katika herufi za al-idghamu bighunna. Kwa hivyo hapa tumepata hukmu ya al-idgham, tena ni idghamu bighunna. Lakini tujiulize swali moja, ni ipi tofauti baina ya al-idghamu bighunna na al-idghamu bighairi ghunna? Hii ghunna tunayoitaja inatoka wapi? Inatoka wapi hii ghunna ambayo kwamba tunaitaja? Jua ya kwamba makhraj ya an-nun inatoka katika tarafu lisan, katika ncha ya ulimi, alafu pamoja na kuishikanisha ncha hii ya ulimi na sehemu ya juu ya mdomo. An, utakaposoma neno an, utaona kwamba ulimi wako unashika juu katika sehemu ya mdomo. Kwa hivyo hii ni makhraj ya an-nun. Lakini vile vile inapotamkwa an-nun lazima hutamkwa na ghunna, yani ni herufi ambayo kwamba hutolewa katika ncha ya ulimi, lakini vile vile ikawa na sifa ya ghunna, sifa yake ya asli. Na ndio maana utakaposhika pua yako, utakapoifunga pua yako alafu ukajaribu kusema an, utashindwa. Hebu jaribu uone, utakapoziba pua yako alafu ukasoma an, utashindwa, kwa sababu utakuwa ile sifa ya ghunna ambayo kwamba ni sifa ya asli ya annun, harfu nun, utakuwa umeifunga, na ndio maana utashindwa kuisoma annun as-sakina. Kwa hivyo tujaribu tusome annun as-sakina huku tumeifunga pua yetu, tusome an, an, an. Utaona kwamba tumeshindwa kusoma kwa sababu ni herufi ambayo kwamba ina sifa ya ghunna. Kwa hivyo hii ghunna, mpenzi mtazamaji, tupate simu insha Allah.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tafadhal.
Nini yani Suratul Ghashia eh?
Naam,
Ni Suratul Ghashia.
Suratul Ghashia. Naam, ni sura yetu ya leo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ غاشية عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
Naam, barakallahu fiki ya ukhti. Wewe alikuwa ni ukhti wetu ambaye kwamba ametusomea sura hii, sura yetu ya leo, Suratul Ghashia.
Na kisomo chake kilikuwa ni kisomo kizuri, isipokuwa kuna baadhi ya taaliqat ama kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba nimeviona katika kisomo chake. Kwa mfano, hukmu ya al-idhar akuifanyia katika aya ya pili pale aliposoma wujuhun yawmaidhin khashi'ah, yawmaidhin khashi'ah. Hapa ndo ukhti tunapata hukmu ya al-idhar, kwa sababu unapokutana na an-nunu sakina ama at-tanwin, alafu baada yake ikaja mojawapo ya herufi ama zinazoitwa al-hurufu al-halqiyya as-sitta, na harfu al-kha katika neno khashi'a ni miongoni mwa herufi za al-halq. Sasa inapokuja at-tanwin alafu baada yake ikaja herufi kama hii, tunapata hukmu ya al-idhar. Kwa hivyo hapa ulitakiwa uidhihirishe hii at-tanwin, usome wujuhun yawmaidhin, wujuhun yawmaidhin khashi'ah. Alafu vile vile mfano mwingine ni katika aya ya 4, lakini tupate simu nyingine kwanza insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasoma Qur'an.
Naam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Naam, shukran sana.
فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Naam, shukran sana. Na kwa kweli wakati umetupiga kumbo, lakini nawashukuruni sana kwa wote wale walioweza kutupigia simu kwa halaka ya leo, na insha Allah tukutane kesho muda wa saa 9 kamili adhuhuri insha Allah, tukiendelea na darsa zetu katika fani hii ya ilmu tajwid. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.